Siamini kuwa umelala na kahaba.
Sasa wewe ulikuwa unategemea nini wakati ulikuwa unaninyima siku zote? Sasa mwanamke, kwa sasa tumeoana, lakini wewe ndo unatakiwa kunisikiliza mimi kama mwanaume, kwa sababu mimi ndiyo kichwa cha familia.
Sawa, na mimi ni mwanamke, na mimi ndiyo shingo inayopeleka kichwa chako upande wowote ninaoutaka.
Sara, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kwa nini mpenzi wangu?
Nimechoka kukaa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ananiomba pesa kila wakati. Yaani ukiamka asubuhi unaomba pesa, ukitaka kupiga mswaki unaomba pesa, ukienda kulala unaomba pesa, ukienda chooni unaomba pesa. Yaani kiukweli mimi siyawezi, sina pesa ya kupoteza hapo. Kwanza maisha yangu yenyewe yamenibana kama suruali ya kahaba. Halafu nataka niendelee kupoteza pesa kwako wakati wewe mwenyewe hujawahi kuninunulia zawadi hata siku moja.
Jamani bebi, lakini mimi ni zawadi tosha kwako.
Hiyo zawadi ipeleke kuzimu.
Sawa, nipe nauli.
We binti, nimekupenda, nataka kukuoa.
Hebu ngoja kwanza kabla sijakujibu. Una umri wa miaka mingapi?
Kwanza ningependa nijitambulishe, maana naona kama una wasiwasi na mimi. Kiufupi, unahisi kwamba mimi na wewe tunalingana kifedha na kiakili. Mimi kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mtakashoborwa Mtabingwa Mganza, ni bilionea. Akaunti yangu inasoma bilioni 800 na hakuna tajiri ambaye ananigusa hapa Tanzania nzima.
Hakuna. Kumbe wewe ni kijana mpambanaji. Basi niko tayari kuolewa na wewe. Ashindwe. Yaani najuta kuolewa na mwanaume masikini kama wewe, na sijui ni kwa nini nilikubali kuangukia kwenye penzi la masikini kama wewe.
Ni kwa sababu mimi ndiyo mwanaume pekee ambaye nakupenda.
Lakini kwa nini umekuwa king'ang'anizi kwenye maisha yangu we mwanaume? Wewe mwanaume kwanza huna chochote, huna maisha. Ni heri ungeniacha nyumbani kwetu.
Ni kweli mimi sina chochote. Sasa baba yako tajiri mbona hajakuoa? Hakuna msichana ananishinda kupika.
Hakuna. We kaka, kumbe muongo.
Kama unabisha, njoo twende getoni tukashindane. Yo, mke wangu, nakufa, lakini kabla sijafa, nakuomba unisaidie kitu kimoja mke wangu, tafadhali.
Sawa, unataka nikusaidie kitu gani mume wangu?
Nataka nikifa ukaolewe na jirani yangu.
Lakini kwa nini mume wangu unasema hayo yote?
Nataka naye ateseke kwenye ndoa kama ambavyo nateseka mimi.
Alo mlembo, mimi ndo yule kaka ambaye nimekuomba namba asubuhi kwenye daradara.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka uje geto ili tujuane kiundani zaidi.
Tafadhali we kaka, mwenzio naumwa na meza vidonge kila siku, sitaki nikuharibie maisha yako.
Hakuna. Ah, lakini dawa si unameza vizuri? We njoo tu.
Mwenzio mapenzi yananitesa hadi nimechoka, sijui nifanyeje.
Tafuta sehemu upumzike.
Mume wangu, sikukuu imefika, naomba unitoe auti.
Mimi sitokagi out na wake za watu.
Hakuna. Lakini mimi si mke wako jamani.
Ndo ushakuwa mke wa mtu. Mama nitilie, hapa naweza kula kitu gani cha 500 mpaka nikashiba?
Kula rushwa.
Nikuone lini we mlembo?
We nione muda wowote tu, kwani macho si ya kwako? Baby, sikukuu hii tunavaa nini?
Taji la miba. Nakupenda sana.
Na mke wako je?
Hana hisia na wewe.
Baby, nimeota umeninunulia viatu vya 500,000 kwa ajili ya sikukuu.
Rudi usingizini ukatafute viatu vya bei rahisi. Baby, bado una bleed?
We naye, kwani mbona unapenda kuniuliza hilo swali kila siku? Una kiu ya damu? Kama boyfriend wako hakuhudumii, basi wewe uko single.
God have mercy upon us.
Na kama baba yako hakuhudumii, basi wewe ni yatima.
Baby, mwenzio unanitesa. Nikikupigia simu hutaki kupokea. Nikituma message hutaki hata kujibu. Hivi hii ni haki kweli?
Da, kusema ukweli, mimi sijui kuhusu haki, lakini kama unataka haki, basi nipeleke mahakamani.
Baby, kwa sasa haunitafuti kwenye simu kama zamani.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Kama unafikiria kwamba nitaendelea kukucheki kwenye simu mara kwa mara kama nimebandika maharage, basi kuwa makini, mwaka huu utaungua.
Kwa nini namba za ex wako bado zipo kwenye simu?
Hata hadithi za shetani bado zipo kwenye Biblia. Sara, nimepata leseni ya udereva.
Hata upate leseni ya ndege mi sikutaki tena. Mi sirudiagi matapishi. Kwanza unaniambia ili iweje? Unataka turudiane au sikutaki we?
Na kutahadharisha uwe makini unapokuwa unatembea barabarani, la sivyo jiandae kufyatuliwa kizazi.
Hakuna ashindwe.